Malikia, mke wangu, tuondoke basi. Yaani tangu uanze kujiandaa unajiandaa. Mimi nishasema nipo kwa ajili yako. Leo sijaenda kazini kwa ajili yako. Hebu tuondoke kwanza. Mke wangu mimi. Vipi lakini kwema? Pole. Pole sana mama. Uvivu tu wakati wa na mimi unafanya mazoezi. Unanipa mkoba mila nini? Taratibu. Eleza. Hebu subiri kwanza. Hapo tumeondoka. Subiri. Hivi bahati mbaya nikijiponda hapo utafanya? Chali eh? Taratibu. Jiwe sisi tukabiduka nalo watoto wangu hao. Au mapacha wangu hao. Taratibu. Taratibu. Acha uoga bana wewe. Wala. Sasa pita kwa huko. Pole mama wangu. We. Daktari ananiambia na mapacha kama 6 hivi mke wangu. Unajua mke wangu jinsi ulivyochoka mpaka nakuonea huruma yani. Mbona umesimama?
Mume wangu, nimebanwa na haja, nasikia tumbo linauma.
Hapa. Embu choo, embu angalia nyuma ya mabanda hapo. Embu angalia kwenye mabanda hapo ya mpira kwa nyuma hapo kuna choo. Hapo. Sasa kuna choo. Ila angalia usichelewe sawa mama eh? Ila hao watoto wangu wao angalia. Usije ukawaacha ndani ya sinki.
Mtoto akizaliwa pale pale natimba hospitali. Na pale pale natoa jina. Mrs. Malenda. Ah, Malenda. Vipi? Mumwagaje? Mumwagaje? Ah, mwambie bado na haja. Sasa una akili. Sasa mimi nilikuwa nakupigia simu. Kwa nini upokei? Sawa, haina shida. Yaani huyu mtoto nampenda sana. Naomba iwe siri yetu vile vile. Naomba aendelee kuwa mjinga hivyo hivyo. Mjinga daima atakuwa mjinga tu.
Usimuumize mtoto.
Eh?
Usimuumize mtoto basi.
Sawa. Sawa. Oh no. Sasa sikiza nikwambie. Huyu ni mtoto wangu. Naomba iwe endelee kuwa siri yetu. Eh? Kupenda eh. Mimi simshike. Mimi mnaelekea. Sawa. Kama umeenda hospitali. Sikia, sikia sasa. Naomba ifiche, asije akaona akajua. Sawa? Iendelee kuwa siri yetu. Asije akajua hii mimba ya kwangu. Naomba uendelee kumpoteza maboya. Siku ukijifungua ndo natimba pale hospitali. Nakuja kama baba. Eh? Tunataka tumuue kwa pressure. Eh?
Nini tena huko? Ah. Kwa vipi ndugu yangu? Sasa hivi na maana unasikia chongea. Sasa hivi ushakuwa mabui. Ila yote tisa. Mtoto anasema hivi, asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Sana kuona wewe sasa hivi unakaribia kuvunjika guu. Haiwezekani utamkuta shemeji kakaa na mshikaji mwingine pale. Ni kweli? Afu umekaa hapa na kibegi una relax tu. Afu shemeji yupo kule, wewe una relax tu. Na maana gani hapo? Usifanye uelewe unachoongea hapa.
Wasemaje?
Hujasikia maki unachoongea?
Sema ingia. Nisionekane kwamba mimi ni mpambe wa Diamond kila siku kupeleka mada mpya mpya. Na kuachia hilo swala mwenyewe. Kaka, nachomaanisha kwamba mke wako yupo pale kwenye choo cha kile cha mada mpira. Na ina maana akili yako wewe hai make sense. Ukijitahidi uwai chapu mke wako yupo pale, na usipokaa wenzako wanakusaidia kuongeza masikio.
Oh no. Ah, siumizi.
Huyu niambia nakuja chooni. Chooni kumefungwa. Nini hii?
Sikia, sikia. Nani mke wangu? Pia nakupenda. Mimi nakupenda kuliko yule jamaa. Mimi nakwambia tena. Mimi nakupenda kuliko yule jamaa. Wewe hujui tu. Mimi nakwambia ukweli. Mimi namchukia, yaani namchukia sana mmeo. Hivi lini utamwacha uje kwangu?
Ah, fala mke wangu. Nini hiki?
Ah, nisamee brother. Nisamee.
Hey, wewe.